Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Sada yetu katika jina la Bwana
aliyeumba mbingu na nchi.
Wapendwa, tunapokutana leo kumwadhimisha Mungu anayetuita kutembea kuelekea kwake, sisi kama kanisa tunakumbushwa kwamba tunaishi hapa duniani kama mahujaji. Mahujaji ni watu wanaendelea kutembea, tunatembea kuelekea kwa Mungu mwenyewe, Mungu aliye Baba yetu. Na tunatembea sio tu kama wazururaji, hapana, bali kama kanisa, kama familia iliyounganishwa kwa tumaini moja, tumaini ambaye ni Kristo mwenyewe. Ndio maana tukisalimiana tunasema Kristo
Tumaini letu.
Kristo ndiyo tumaini letu, na tunataka tufanye hilo tukiadhimisha imani hii kubwa, tukitembea pamoja, tukisali na kumshukuru Mungu kwa baraka nyingi anazotuombea. Mtaona katika maandamano haya, katika safari hii ya kuelekea kule parokiani, tutaanza vizuri na nguvu, lakini kuna wakati tutachoka. Tutapita sehemu nzuri, lakini kuna nyakati tutakanyaga matope.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Shujaa Imakulata, tupo katika kigango cha Kisukuru. Tupo katika uzinduzi wa jubilei ya miaka 2025 ya Kanisa Katoliki duniani. Uzinduzi huu unafanyika hapa katika ngazi ya parokia. Lakini pia uzinduzi huu umekwisha kufanyika kidunia huko nchini Roma, Italia, lakini pia umekwisha kufanyika kijimbo mnamo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024. Basi leo uzinduzi huu unafanyika katika ngazi ya parokia na maandamano yataanzia hapa katika kigango cha Kisukuru kuelekea katika parokiani, parokia ya Roho Mtakatifu Segerea.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo, ni moja asili yake ni Yesu Kristo.
Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, imeenea pande zote, ulimwengu mzima.
Najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki, najivunia nimezaliwa kwenye moja.
Basi kama unavyoweza kuona mpenzi mtazamaji, maandamano yamekwisha kuanza, na kama tunavyoona hawa ni wanauwaka wakiwa wamebeba msalaba wakiwa wametangulia, na gari ya polisi ikiwa mbele ili kutuhakikishia ulinzi na usalama katika maandamano haya.
Maandamano haya unaweza ukashangazwa na jinsi watu wa fani mbalimbali wakiwa wamevaa sare zao. Tunaona mainjinia, tutaona polisi, tutaona manesi na kadhalika. Hii ina maana na hii imependekezwa na kanisa iwe hivyo, kwamba watu wa fani mbalimbali wajitokeze wakiwa wamevaa sare zao, na hii inaashiria kwamba kanisa linatambua kuwa watu kutoka taaluma mbalimbali na kazi mbalimbali ni sehemu ya mwili wa Kristo, na kila mmoja ana mchango wake katika jamii na katika kanisa. Na hatua hii inalenga kuonyesha mshikamano na umoja wa waamini wote bila kujali kazi zao. Lakini pia ishara hii inaonyesha shukrani, inaonyesha shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya vipaji mbalimbali katika kanisa. Sare za kazi zinaonyesha vipaji na juhudi za kila mtu katika kumtumikia Mungu na jamii. Na hii pia inaonyesha njia ya kutambua na kushukuru kwa kazi za waumini ambao ni sehemu ya maisha ya kila siku ya kiroho na kijamii. Lakini pia pamoja na haya yote, kuhusu swala hili, kanisa linadhamiria kukuza maadili ya kazi na fani mbalimbali. Kanisa linahimiza maadili mema katika kazi kama sehemu ya wito wa Kristo na kujitokeza na sare za kazi na fani mbalimbali. Waumini wanatoa ushuhuda wa thamani ya kazi wanazozifanya na jinsi zinavyoweza kutumika kama kumtumikia Mungu. Lakini pia kanisa linahimiza waumini kuunganisha maisha yao ya kazi na fani mbalimbali, wakiunganisha kabisa na imani yao ya Kristo, imani ya Kikristo. Sare za kazi ni ishara ya dhahiri ya maisha yao ya kila siku na jinsi wanavyomshuhudia Mungu kupitia kazi na fani zao na vipaji.
Liliachwa mikononi mwa halifa wake Mtume Petro,
Alipokabidhiwa na Bwana Yesu alichunge kanisa.
Mrithi wake ndiye Papa wetu, Baba Mtakatifu. Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, ninabatizwa mimi Mkatoliki, najivunia. Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, ninabatizwa mimi Mkatoliki.
Katoliki. Amri ya upendo yamaliza yote. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Katika maadhimisho haya ya Jubilei kuu ya miaka 2025 ya Ukristo, kanisa limependekeza kwamba yafanyike kwa maandamano. Labda hii inaweza likawa ni swali, ni kwa nini kwa maandamano? Kwa nini isingefanyika vinginevyo na ikafanyika kwa maandamano? Maandamano ni ishara ya safari ya imani. Kwa tunapoandamana tunawakilisha safari, tunamaanisha ni safari ya kiroho ya waumini kuelekea kwa Mungu. Na katika imani ya Kikristo maisha ya mwanadamu yanaeleweka kama safari ya kuelekea katika uzima wa milele, na maandamano basi yanakuwa ni mfano dhahiri wa safari hii ya kiimani. Ni kama ilivyo katika kauli mbiu ya Jubilei kuu ya miaka 2025 ya Ukristo, tunasema mahujaji wa matumaini. Na mahujaji ni watu walioko katika safari. Katika safari. Kwa sisi ni mahujaji katika safari, ni mahujaji wa matumaini katika safari ya kuelekea uzima wa milele.
Mkatoliki simama, simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Tusimame tulinde imani yetu. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Sheria za kanisa ni nguzo yetu. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Amri kumi za Mungu msingi wetu. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Amri ya upendo yamaliza yote. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Ni moja, ni moja jana, ni moja leo, ni moja asili yake ni Yesu Kristo.
Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, imeenea pande zote, ulimwengu mzima.
Najivunia
Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki.
Najivunia
Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Liliachwa mikononi mwa halifa wake Mtume Petro.
Alipokabidhiwa na Bwana Yesu alichunge kanisa.
Mrithi wake ndiye Papa wetu Baba Mtakatifu. Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki.
Najivunia
Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume.
Tusimame tulinde imani yetu.
Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Sheria za kanisa ni nguzo yetu.
Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Amri kumi za Mungu msingi wetu.
Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya
Mkatoliki simama,
simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Tusimame tulinde imani yetu.
Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Sheria za kanisa ni nguzo yetu.
Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Amri kumi za Mungu msingi wetu.
Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Amri ya upendo yamaliza yote.
Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Tutaitikia, wewe ni tumaini letu, hatutaaibishwa kamwe.
Wewe ni tumaini letu, hatutaaibishwa kamwe.
Salamu, msalaba wa Kristo, tumaini letu pekee.
Wewe ni tumaini letu, hatutaaibishwa kamwe.
Haya, wale waliokuwa wameleta msalaba, mje mshike. Shika baba. Ndugu zangu wapendwa, tunaposhiriki maandamano haya yakiashiria mwanzo wa mwaka wa Jubilei Kuu 2025, niwakaribishe nyote tuingie kanisani. Wote tutaingia katika mlango mmoja ambao nitaufungua. Hakuna mlango mwingine tunaotumia leo, ni huo mmoja tunaingia nao na tutatoka nao. Na hivyo niombe tuingie polepole kwa sababu tuko wengi, na kanisa likishajaa ndani tutatoa maelekezo, wengine tutabaki nje.
Imani Katoliki, amri ya upendo.